Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii na saa hii, kwa sababu yeye ndo ametupangia sote tuweze kukutana hapa. Aidha, mwenyekiti, ni kushukuru pamoja na viongozi wote na wananchi wote mlioweza kufika kwenye mkutano huu muhimu. Hongereni sana ndugu wananchi kwa kuhudhuria mkutano huu. Jipigieni makofi mengi. Mimi niliyesimama hapa kwa majina naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, na nimefarijika kufika hapa Makangarawe. Hakika Makangarawe imeonyesha mfano wa kuigwa. Hongereni sana ndugu zangu. Huu ni mkutano wa mbunge wa Dorothy George Kilave, na mkutano huu ni sehemu ya kazi za Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba chama chetu cha Mapinduzi mwaka 2020 kilipita kwenye mitaa yenu mbalimbali hapa Makangarawe, tukinadi ilani yetu ya uchaguzi, tukiwaomba ridhaa wananchi mkichague chama chetu kwa kumchagua diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM. Na ninyi ndugu zangu wa Makangarawe, kwa upendo mkubwa na chama chetu cha Mapinduzi, mkafungua mioyo yenu, mkakipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana watu wa Makangarawe. Mungu awabariki sana. Hongereni ndugu zangu wa Makangarawe. CCM oyee! Kwa hivyo mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa kazi za Mheshimiwa mbunge baada ya kazi iliyofanyika toka baada ya uchaguzi. Miaka mitatu sasa na kidogo imeshapita. Yako mambo makubwa yamefanyika kwenye kata yetu ya Makangarawe, na ninyi ndugu zangu ni mashahidi wa kazi kubwa iliyofanywa na chama chetu cha Mapinduzi, tukisimamiwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na msaidizi wake Dorothy Kilave pamoja na diwani wetu Kapinga na wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Lakini kazi hizi pia tumezisimamia sisi wananchi kwa ukaribu kabisa, na ushuhuda ni uwanja huu wa mpira. Mimi maeneo haya nayafahamu. Miaka ya nyuma kidogo hakukuwa na majukwaa kama haya. Kwa hivyo hii pia ni sehemu ya kazi ya utekelezaji wa ilani ya CCM. CCM oyee! Makangarawe safi! Kwa hivyo leo tumemleta mbunge aweze kuja kueleza mambo gani yametekelezwa, mambo ya maendeleo kwenye kata yetu ya Makangarawe. Atakuja kueleza mipango ya utatuzi wa changamoto na kero mbalimbali zilizoko hapa Makangarawe, na ataeleza ni mipango gani mizuri serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga kuja kuwafanyia watu wa Makangarawe. Sisi tumemsindikiza kama viongozi wa chama, na sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha katibu wetu wa WTC. Yuko wapi? Simuoni. Ah, yupo hapa. Leo hii sisi tuko hapa Makangarawe, mbunge atawasilisha taarifa yake ya kazi. Kesho mnaweza mkasikia wenzetu wengine wakaja kuzungumza nanyi. Kwa hivyo mimi napenda kuwaambia mapema kabisa wananchi wote kwamba tuwe makini na kila mmoja anayekuja kutuambia tumsikilize. Leo tusikilizeni Chama cha Mapinduzi, lakini wanaweza wakaja watu na habari zao za uongo uongo, za upotoshaji. Ndugu zangu wa Tanzania ni watu makini, wanajua kupembua pumba na mchele. Watakuja hapa watu watawaambia kwamba Makangarawe hakuna kilichofanyika. Sasa inategemea uwezo wetu sisi watu wa Makangarawe kuelewa kwamba haya yanayozungumzwa ni kweli. Hivi ni kweli Makangarawe hakuna kitu kimefanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan? Ninyi wenyewe mna majibu, watu wa Makangarawe. Watakuja watu hapa watawaeleza kwamba tatizo kubwa la Makangarawe ni katiba mpya. Sasa watu wa Makangarawe ninyi mtapima, je, tatizo letu Makangarawe ni katiba mpya? Watakuja watu hapa watawaeleza kwamba nchi yetu imepoteza mwelekeo, tunapaswa kuiga nchi za jirani mambo yao wanavyofanya, tunapaswa.
Kuiga katiba zao, na mfano mmoja wanaotumia ni nchi jirani, nchi ya Kenya, kwamba sisi wa Tanzania tunapaswa kuiga mambo yanayofanyika Kenya. Sasa nataka niwaulize watu wa Makangarawe, hivi kweli sisi watu wa Makangarawe wa Tanzania ni watu wa kuiga Kenya? Watu wa Makangarawe hamna majibu? Hivi ni kweli sisi ni watu wa kukaa tukafikiri tunatakiwa kuiga Kenya? Makangarawe, tunaelewana? Wanasema akili za kuambiwa. Hiyo ni methali ndugu zangu, akili za kuambiwa. Hivi sisi kweli leo ni wa kuiga mambo ya kule yanapotokea? Si kweli. Watanzania wanafahamu, wanajua na wana uwezo wa kuchanganua jema na baya. Na Watanzania mpaka hivi tunavyozungumza bado wanaamini kuwa hakuna chama kizuri kama Chama cha Mapinduzi. Watanzania wa Makangarawe bado wanakubali kwamba hakuna tumaini la maendeleo isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Akili za kuambiwa changanya na zako. Mimi leo nimepita kwenye maeneo mengi ya Makangarawe mpaka nikasema hivi hakuna kiwanja hapa cha kununua Makangarawe, pamependeza. Kila unakopita kona barabara nzuri.
Hiyo level ni sawa? Nilipunguza maana.
Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Sasa siku hizi tunataka tubadilishe, ukimnyonga hiyo haki anaipataje? Ni vizuri sisi wa Tanzania tukajifunza kuwa na nidhamu ya kukubali na kuelewa kwamba mwenzangu nilimtuma kazi na ameifanya, na kama kweli ameifanya kazi basi tumpe maua yake mapema. Uongo kweli? Ndiyo ustaarabu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Makangarawe oye! Makangarawe oye! Moja la kuchomekea la mwisho. Maeneo mengi sisi toka asubuhi tuko kata ya Makangarawe tumepita. Ukienda sehemu anasema hapa diwani wa Makangarawe alichangia kitu. Ukienda pale unasema pale mbunge Dorothy Clave alichangia kitu. Ukienda pale unakuta wenye vitu wa mitaa wamechangia kitu cha maendeleo. Sasa mimi na swali dogo. Wako watu wanaopenda kusema hakuna kilichofanyika. Mimi nataka niwaulize leo hapa Makangarawe, hivi diwani Kapinga na mtu anaitwa Mbowe, nani ana fedha nyingi? Kuna mtu mwenye majibu? Makangarawe hamsikii vizuri? Hivi diwani Kapinga yule pale na Mbowe, nani ana mafedha mengi? Mmesema wenyewe Mbowe ana mapesa mengi, si ndio? Kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama chake taifa, anapewa ruzuku na Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya bilioni ngapi sijui. Muulizeni hapa Makangarawe amechangia ofisi gani ya mtaa? Muulizeni hapa amechangia ofisi gani ya chama chake ya tawi? Hivi huyu kweli kesho anaweza akaja akatuambia sisi tumchague na chama chake? Akili za kuambiwa. Makangarawe oye! Nimewaachia kwa kamtihani, endeleeni kuwauliza watu kwenye vijio vyenu vya kahawa hapa Makangarawe. Waambie CCM oye! Ndugu Dorothy Clave,